Nilimuita Mheshimiwa Tabasamu Hamisi Mwagao, wakati huo Mheshimiwa Musa Ramadhani Sima anajiandaa.
Naam, nakushukuru mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi kuchangia mchango wangu katika eneo hili la bajeti kuu ya nchi. Na leo kidogo niko kizalendo zaidi, mwenyekiti. Mwenyekiti, kuna watu ni majemedari wa kupiga mitandao na kila maeneo mengi sana. Na Mheshimiwa Waziri wa Fedha, maneno haya yangekuwa yanatoboa mwili wako leo ungekuwa umejaa viraka na bandage mwili mzima. Kwa hiyo unachotakiwa hapa sasa hivi ni kuwa na ngozi ngumu tu na kujenga imani, alafu baadaye unatoboa. Nchi inatukanwa kila kona. Na sababu ya nchi kutukanwa kila kona, ujue watu wamechoka, hawana pesa mifukoni. Kwa hiyo mtu akikaa akafikiri hana cha kufikiri, anaingia kwenye mtandao anaanza kutukana. Sasa hili lazima ulijue. Uandaaji wa bajeti huu, mwenyekiti, ni kwamba wakati wanaandaa bajeti hawa wataalamu wetu wawe wanaita na sisi tuliochomwa jua sana huku mtaani, tuje tuwashauri namna ya kuandaa bajeti. Kuna vitu ambavyo sisi tutawaeleza, hiki weka, hiki punguza, hiki toa. Lakini mkijifungia ndani nyinyi mliokaa kivulini, mnakaa kwenye AC, magari yako kwenye AC, na kimpelekea waziri huku waziri anaendelea kutukanwa sana. Sasa naye ana wataalamu wanaomzunguka, hali sio nzuri. Huku chini, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, miradi mingi sana inafanyika. Tembea nchi nzima, mabarabara yanatengenezwa, majengo yanajengwa, kila kitu kinakwenda katika nchi hii. Maendeleo yanazunguka kama tairi la gari. Nchi inakuwa kama imepata uhuru sasa hivi, kila kitu kinafanyika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jambo la kujiuliza, kwa nini kelele zinakuwepo? Chini huku kuna watu wakitoka ndani saa 12 asubuhi kwenda barabarani kwenda kutafuta pesa, wanachomwa jua mpaka saa 12 jioni, anarudi na 3,000 2,000, anapitia dagaa, anakwenda kula nyumbani kwake. Hawa watu wako wengi kwenye nchi hii. Sasa leta mipango ya kupata pesa, wananchi huku wapate pesa na zenyewe zizunguke sasa kama tairi la gari, kelele zitapungua. Kipi kifanyike? Sasa lazima muangalie huku chini, wananchi wanatakiwa sasa wapate miradi ambayo itakuwa waendesha, yatengenezwe masoko ya gharama nafuu. Haya masoko yanayokwenda kujengwa, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ungekuwa unanisikiliza unaniangalia, unafahamu ukianza tena kula story mambo yatakuwa magumu sana huku, kwa sababu na mambo makubwa hapa ndani na unatakiwa uyasikie.
Mheshimiwa Tabasamu, unaongea na kiti.
Na yeye ni hawa ananiona ananisikiliza mwenyekiti.
Naomba ufuate utaratibu Mheshimiwa Tabasamu.
Nakushukuru sana mwenyekiti.
Ongea na kiti.
Ananiangalia kwenye TV haina neno. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi tunavyozungumza na waziri wa fedha ni kwamba iko miradi mingi inayokwenda na pesa nyingi zimekwama. Kuna magari mabovu, kila halmashauri ukiikuta kule kwenye maadi yao wana magari mabovu mengi yamekaa. Haya magari yalikwenda pale kupakiwa, yamesimama, ni mabovu. Haya magari kwa nini yasiuzwe? Msajili wa hazina amepita kukagua magari nchi nzima, yako kwenye ofisi zote, polisi, kila mahala. Kwa nini hayauzwi haya magari tukapata pesa zirudi kwa wananchi huku chini zikafanye kazi? Kwa nini mnakuwa na mavitu mabovu mmeyashikilia, mnayasubiri na yenyewe kwa ajili ya kuja kupata ulisi? Nani aje apate ulisi? Tuna shida leo sisi. Yauzwe haya magari watu tupate pesa huku za kuendesha ofisi. Lakini pointi nyingine ninayotaka kueleza hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kumweleza waziri swala la msingi sana ni swala la kilimo. Huku kwenye kilimo sasa hivi serikali imeweza kutoa pesa kwa ajili ya ruzuku ya mbolea, ruzuku ya petroli, dizeli na kila kitu.
Mabilioni ya shilingi. Kama tunaweza kutoa mabilioni ya shilingi kwenye ruzuku, kwa nini tusitoe pesa zikanunuliwa trekta za gharama nafuu, Massey Ferguson, zikanunuliwa Swaraji, hizi trekta zikagawiwa wananchi kule, wakakopeshwa, wakapimiwa mashamba. Hapa yuko waziri wa ardhi, wapime mashamba kwa hati za kimila zitumike kama dhamana, watu wapewe matrekta kule kwa ajili ya kuboresha kilimo chetu. Lakini kuna mitambo ya kuchimba visima sasa hivi. Kwa nini ile mitambo ya kuchimba visima kama mmeweza kutoa ruzuku, kwa nini isiingie tukaagiza mitambo mingi zaidi ikapelekwa sasa Wizara ya Kilimo? Wizara ya Maji wanachimba visima vyao na Wizara ya Kilimo wakachimbe visima. Tusitegemee kilimo hiki cha mvua, tulime zaidi ya mara tatu kwa siku, kwa mwaka. Kwa mfano, mimi nakupa mfano, mimi na eneo tu Sengerema. Sengerema imezungukwa na ziwa kwa 68%. Tunao vijana kule sisi Sengerema wamekaa katika magurupu. Leo mwaka wa tatu wanakaa wanasubiri kupewa mitambo ya irrigation. Waziri Jafo alisema, waziri nani huyu Bashe anasema kwamba anakwenda kutengeneza irrigation kanda ya ziwa. Msilete mamiradi makubwa ya bilioni 8, bilioni 6. Nunueni mashine za diesel, mashine za water pump, umeme sasa hivi uko kila kona. Tufanye irrigation, sisi tuna uwezo wa kuzalisha na kulipa ile mikopo kwa haraka. Haya ni mambo ambayo mnatakiwa muyafanyie kazi. Mheshimiwa, kuna swala la uwekaji wa stempu. Uwekaji wa stempu wa ETS, huu uwekaji wa stempu ni wa muhimu sana kwa manufaa ya nchi. Sasa bidhaa zinazowekwa sasa hivi, yule bwana wakati anapewa kazi alikuwa na viwanda vichache. Leo viwanda vimekuwa vingi zaidi ya 300. Lakini kuna bidhaa nyingine bado zinatakiwa, Mheshimiwa Waziri, wakaweke mpaka kwenye majani ya chai. Majani ya chai yanatengenezwa ya paketi, wanatengeneza kila kitu. Leo umeweka mpaka kwenye maji. Sisi tuna shida na kodi, na hawa wanavyokuja kuweka basi kelele zipungue, kwa sababu hawa wenye viwanda vikubwa wanadai shilingi 8 inayowekwa kule ni kubwa. Kaeni na huyu mtu Sikpa apunguze bei ingalau shilingi 3. Hivi viwanda sasa, hawa wawekezaji wetu wa ndani mkawalinde. Hakuna namna ya kulinda viwanda vya ndani isipokuwa kuvipunguzia mzigo uliopo. Lakini uwekaji wa stempu, Mheshimiwa, uende kwenye bidhaa zote, ikiwezekana kwenye simenti, sukari, kila kinachozalishwa kwenye nchi hii kiwe kina nembo ya kwetu. Na hawa watu stempu zao, stempu wanaleta kutoka nje, kutoka Uswizi. Kwa nini wasiweke kiwanda hicho cha kutengeneza stempu hapa hapa? Vitu vyote vikafanyikia hapa hapa Dar es Salaam. Kama ni Dar es Salaam, kama ni Dodoma, tutakuwa tumepunguza mzigo mkubwa kwa nchi. Swala la msingi ninachotaka kuomba Mheshimiwa Waziri wa Fedha, swala hili linalopigiwa kelele, swala la bandari. Swala la bandari, Mheshimiwa, tupeni sisi fedha wabunge huku tunavyozungumza, twende majimboni tukapige mikutano, tuwaambie wananchi. Hakuna namna nyingine ya kwenda kueleza wananchi kutoa huu uongo. Hawa watu walikuja na hoja ya kuzuiwa kufanya mikutano. Hoja wakafunguliwa kufanya mikutano. Wakaja na hoja ya katiba mpya. Rais yeye ndo alikuwa makamu mwenyekiti, anaendesha hapa kiti cha katiba mpya, ataikataa katiba mpya na yeye ndo alikuwa makamu mwenyekiti. Mwenyekiti wake amekufa, Mheshimiwa Sita yeye akabakia ndio mwenyekiti sasa hivi wa katiba. Hilo na lenyewe limejifuta, wamehamia kwenye bandari kupotosha. Sasa twende kule sisi tukawashughulikie, tukawaeleze wananchi ukweli kuhusiana na swala la bandari. Bandari ndio mlango pekee utakao kuja kututoa sisi kwenye matatizo. Bandari ile inaingiza trilioni 1.6. Haiwezekani ikaingiza pesa ndogo kiasi hicho alafu tukaacha ile bandari ikaendelea kukaa pale. Na wengi wanaopotosha pale waliokuwa na maslahi na ile bandari, wana ndugu wa ile bandari wanapotosha, wanapewa pesa kwenye mitandao wapotoshe kwamba bandari inauzwa, bandari inauzwa, bandari inauzwa kwa lipi, bandari inauzwa. Kitu kiko katika mikataba hii. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, tutoe elimu kwa wananchi waeleweshwe zaidi. Na sasa hivi hawana sehemu nyingine yoyote wanaotegemea kupiga kelele isipokuwa ni hiyo. Kuwa na ngozi ngumu. Kuwa na ngozi ngumu, na ninachotaka kukuambia endelea kusimamia, lakini wakumbuke wachomwa jua. Hakuna namna nyingine ya kuweza kuwakumbuka wachomwa jua isipokuwa hilo jambo. Swala jingine ni swala la mwisho, swala la elimu. Haiwezekani Mheshimiwa Spika, hivi tuna, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna misitu kuanzia kule kwako mwenyekiti Iko misitu Mafinga, Sengerema kule, sisi Buhindi tuna misitu mingi. Kwa nini serikali isitoe cubic mita 10,000 ikachana mbao za 1 kwa 8 au 1 kwa 10, mkanunua square pipe tukatengeneza madawati nchi nzima, watoto wanakalia mawe wakati tuna misitu imejaa hapa. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, unakuwaje namna hii? Wewe ungekuwa umekalia mawe, wewe ungekuja kuwa waziri wa fedha wewe? He? Inakuwaje namna hii? Lakini naibu waziri wa fedha, mngekuwa mmekalia mawe nyinyi, mngekuja kuwa hivyo katika hali hiyo. Kwani tusitengeneze madawati nchi nzima? Madarasa yaliyotengenezwa kwenye nchi hii yote ya Mama Samia yalikuja na madawati yake. Haya madawati yaliyokuwa na marais wengine waliotangulia, watoto wanakalia mawe kwenye nchi hii. Kwa nini tuna misitu makubwa namna hiyo? Mafinga iko pale imejaa, Sauhili imejaa. Mwenyekiti, naomba nimalizie katika jambo hili. Hili jambo ni gumu. Hatuwezi kujenga madarasa mapya. Yale madarasa yaliyokuwa zamani yote yana hali mbaya, hayana madawati, na hatuwezi kuwa salama sisi wabunge kama watoto wanakaa chini. Tuone huruma katika jambo hilo. Najua nchi ina mambo mengi, lakini kama tumeweza kutoa ruzuku, hakikisheni madawati, watoto wakakalie madawati. Jamani, hili ni jambo kabisa, hoja ya nchi. Madarasa ni mengi, hatuna jinsi. Walimu namna ya kuwafundisha hao watoto, walimu wanapata tabu. Baada ya kusema haya, na kushukuru sana Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kunijengea jengo la TRA Sengerema. Lakini la muhimu sana, angalieni sheria za kodi, habari ya kudai upya.
Asante sana. Tunaendelea na wachangiaji. Nilimuita Mheshimiwa Musa Ramadhani Sima.
Naunga mkono hoja Mheshimiwa Mwigulu, asante sana. Hali sio nzuri mjini, hela hakuna.